Mungu awabariki sana. Tuwashangilie tena. Naona makofi hajanifurahisha. Naomba wale watu wawili tulioandaa ambao watatuletea vile vifaa vyetu maalum. Mr. and Mrs. Kavishe, tafadhali tunaomba mfike na vile vitu vyetu. Tuwashangilie Mr. and Mrs. Kavishe. Ni ishara ya kumkabidhi mchungaji wetu ile zawadi nzuri ambayo tumeiandaa. Zipo dokumenti za gari pamoja na funguo ambazo watamkabidhi mgeni wetu rasmi, naye atakwenda kumkabidhi mama na baba, kisha tutaelekea nje kwa ajili ya ufunguzi rasmi. Naomba Mrs. na Mr. Kavishe mtukabidhie vile vitu vyetu kwa mgeni wetu rasmi. Hapo kuna funguo za gari. Asante sana Mr. Kavishe, na kuna documents. Kadi ya gari. Sasa naomba mgeni wetu rasmi umkabidhi mama na baba Mulokozi. Karibu sana. Sote tushangilie wakati wanawakabidhi. Anakabidhi funguo. Sasa baada ya hapo msafara utaelekea nje kwa ajili ya kukabidhi chombo chenyewe. Tunaomba baba na mama Mulokozi wakiongozana na mgeni wetu mwanze safari ya kwenda nje.
Mara baada ya mchungaji Mulokozi kukabidhiwa funguo na nyaraka mbalimbali za gari, sasa anatoka nje moja kwa moja kwa ajili ya tukio maalum sasa la kumkabidhi chombo hiki cha kisasa kabisa. Ni gari ya kisasa kabisa aina ya Prado T 323 EHB ambalo limenunuliwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Ubungo jijini Dar es Salaam. Na tayari hapa ni wachungaji baadhi wa kanisa hili, wazee wa kanisa, viongozi mbalimbali, na mgeni rasmi wa tukio hili ni mchungaji Kajange kutoka katika jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Ndio yuko mahali hapa na atakwenda kukabidhi chombo hiki kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Mulokozi. Kama unavyosikia ni shamla shamla za washirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Ubungo. Siku hii wakiadhimisha siku ya wachungaji ambayo imefanyika siku hii ya leo, lakini kwa ushindi mkubwa na kwa upekee wa aina yake, wakiwa wamemnunulia mchungaji wao gari ya kisasa sana aina ya Prado hii namba T 323 EHB katika siku hii maalum kabisa. Na sasa anakwenda kuzungumza mchungaji Kajange kabla ukabidhi gari hili. Naam, na tayari amekwisha kukata utepe kuzindua rasmi gari hii ya kisasa kabisa ambayo imenunuliwa na ushirika wa kanisa hili la TAG Ubungo hapa katika jiji hili la Dar es Salaam. Mchungaji Kajange ndiye mgeni rasmi wa tukio hili siku hii ya leo. Naam.
Tumejificha chini ya mwamba imara, mwamba imara, mwamba ni Yesu. Tumejificha chini ya mwamba imara, mwamba imara, mwamba ni Yesu.
Hatutikisiki, hatubabaiki, tuko na Yesu, maisha yetu salama. Hatutikisiki, hatubabaiki, tuko na Yesu, maisha yetu salama. Oh.
Jina la Yesu limetuweka salama, salama, tuko salama.
Salama, salama, Jina la Yesu limetuweka salama.
Jina la Yesu limetuweka salama, salama, tuko salama.
Salama, oh.
Hatutishwi, twatembea kifua mbele, tuko na Yesu, maisha yetu salama.
Kifua mbele, tuko na Yesu. Hey, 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 hey.
Hatutishwi, twatembea kifua mbele, tuko na Yesu, maisha yetu salama.
Ah, salama.
Gehazi baada ya kuona jeshi kubwa.
Kabla sijaendelea kutoa wingi wa shukrani nilizoko katika vilindi vya ndani sana vya moyo wangu, nimpe nafasi mke wangu, analo neno la kushukuru. Mke wangu ni mama mchungaji kiongozi, pia ni mama yenu. Huyu ndiye mama yenu. Basi nikuombe uweze kulishukuru kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa kweli kama mume wangu alivyosema, mioyo yetu imejaa furaha sana. Mioyo yetu imejaa kuinuliwa. Mioyo yetu imejaa kuonekana kwamba ni wa thamani na kuna watu wanatuwazia mema. Tunashukuru sana sana kanisa la Mungu. Sana. Mungu awabariki sana. Jambo hili mlilolifanya la kutupa zawadi kubwa namna hii linaonyesha mioyo yenu kwa ajili ya utumishi tulio nao katika madhabahu hii. Jambo hili mlilolifanya ya kutupa sadaka, ya kutupa zawadi kubwa namna hii inaonyesha pia jinsi gani mnathamini hata utumishi ambao unafanyika katika madhabahu hii. Kweli kabisa. Zawadi hii inafunua pia hata mioyo yenu kuonyesha jinsi gani mnaheshimu utumishi wetu katika madhabahu hii. Hatuna cha kusema, hatuna la kusema kubwa. Zaidi sana tunasema asante. Zaidi sana tunasema Mungu awabariki. Ningesema kwa Kihaya ningesema wako la waitu. Ningesema kwa Kinyakyusa ningesema ndaga fijo, kiala basajege. Kabisa kabisa. Tunashukuru jamani, tunasema asante. Mungu awabariki. Poleni, jambo hili sio jepesi. Poleni kwa shughuli kubwa mlizozifanya ili kuhakikisha jambo hili linakamilika kama lilivyokamilika, ili kuhakikisha jambo hili linaleta sifa, linaleta ladha, linaleta shukrani, linaleta kuinuliwa kwa mioyo. Mungu awabariki sana. Wengine wameomba, wengine wametoa fedha zao, wengine wametumia muda wao mwingi mahali hapa ili kukamilisha jambo hili. Wengine wamekaa huko wakipika, wengine wamepamba. Mmehusika kwa kila namna. Jamani, yo, hata hiyo ni sadaka pia. Kweli kabisa nikwambie, kabisa. Hiyo ni sadaka pia kubwa mbele za Mungu. Sasa mambo yote hayo ndio yameleta hichi kitu na kukifanya kiwe kizuri namna hii. Waswahili walisema ukiona kinaelea unajue kwamba kimeundwa. Jambo hili limeundwa na mioyo yenu mizuri, mioyo yenu ya shukrani, mioyo yenu ya utumishi, mioyo yenu ya ushirika na kuthamini utumishi wa Mungu katika madhabahu hii. Mungu awabariki. Tunashukuru, tunasema asante, asante, asante. Ndaga fijo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante sana mama mchungaji, Mungu akubariki. Na mimi nichukue nafasi hii kuwashukuruni. Kwanza nianze na mgeni rasmi. Asante sana kwa kukubali kutoka TAG Mzabibu, ndio mji mkuu wa nchi pale Dodoma, ukaja huku pembezoni kabisa kwa Dar es Salaam hapa Ubungo. Mungu akubariki sana. Tunachosema asante, tupelekeni sala ya shukrani zetu kwa mama mchungaji na uongozi wa TAG Mzabibu. Asante sana mchungaji wetu John Kajange. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji wetu kama alivyokuwa anaongea, nilivyomfahamu, ni kweli nilipokuja hapa nikuta alikuwa anahubiri ule ujumbe katika CAs, lakini ana moyo wa ajabu sana. Ana moyo ulionyooka, hawepindi kwenda kushoto wala kulia, anakaa na neno la Mungu. Yaani moyo mkweli na mwaminifu. Mungu akubariki sana mchungaji. Una hazina nzuri sana ndani ya moyo wako. Baada ya kumshukuru mchungaji wetu John Kajange, nishukuru kamati ya maandalizi ikiongozwa na Dr. Harriet Kihampa. Wamefanya kazi ya ajabu sana, yeye na jopo lake la watu wote ambao wasimama pamoja naye wamefanya kazi kubwa sana toka mwaka jana mpaka mwaka huu kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda vizuri kama mke wangu alivyosema, sina haja ya kurudia. Wamefanya kazi nzuri na muhimu sana ya kukumbushana na kuhimizana hapa na pale na maombi na vikao vya hapa na pale. Na ukiangalia watu hawa utakuta humo hakuna wachungaji wala wazee wa kanisa, ni mzee mmoja tu aliyekuwa pale, ni mzee Mwarupindi. Asanteni sana tena sana tena sana. Baada ya hapo nichukue nafasi ya kuwashukuruni pia washirika wote wa UCC. Mungu awabariki sana kwa kushikamana na kamati na kutekeleza kama vile walivyopanga, kwa sababu waliyopanga yalikuwa ni ya Bwana ndani ya mioyo yao na wakayatekeleza hayo. Ndiyo hitimisho lake. Tunaona kwamba tuna chombo kizuri kiko pale cha kutusaidia, lakini ni heshima na staa kwa kanisa hili. Pia inaonyesha moyo mlionao wa kuthamini na kujali na pia na kupendezewa na kupokea huduma tulionayo hapa UCC. Bwana alituleta hapa kwa ajili ya kazi yake njema, nasi tumesimama katika hilo pamoja na mambo mengi hapa na pale, lakini kusudi la Mungu linabakia pale pale. Tumeelewana wapendwa? Tunalo jambo ambalo Mungu ameliweka hapa UCC. Duniani kuna sauti nyingi na Dar es Salaam ziko nyingi na Ubungo yuko sauti nyingi sana, lakini sisi tutashika sauti moja kwamba tunalo kusudi la Mungu la kutimiza hapa UCC. UCC, sauti ya mtu aliyaye nyikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Na baada ya hapo Mungu hatakosa kuwabarikia. Nisiendelee mbali sana. Mungu atawakumbuka na kuwabarikia na kuwatia nguvu na kuwawezesha katika huduma njema tulizonazo. Ningeomba tusimame.